Cherry, upo salama? Nipo salama. Asanteni wote mlionipigia simu na kuniuliza kama nipo salama. Watu wa Mungu, hawayuni. Mnatakiwa kujua kwamba mimi nilishajiandaa, sio mimi tu, hata watu wa jamii yangu, watu wangu, ndugu zangu, jamaa zangu. Nilishawaambia wanisamehe sana, inabidi tu wajiandae kwa chochote, muda wowote. Wanaweza kazika, linaweza likatokea lolote. Na mimi mwenyewe Cherry, kwa upendo kabisa na amani, niko tayari kwa lolote litakalonikuta. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuachane kwanza na issue zangu mimi. Ni mtaruhusu haya mambo mpaka lini? Kwa nini mnakubali hivyo wakati nchi ni ya kwenu? Nguvu ya kuzuia haya mambo tunayo. Siri ni kutoka tu wengi wa tarehe 29. Twendeni hapo barabarani. Ndugu zangu, acheni wengine tufe, lakini uhuru upatikane, katiba mpya ipatikane, utekaji uishe, watu waache kusema kwa sababu wewe ni maskini, huwezi kusema chochote na sauti yako haiwezi kusikika. Sawa watu wa Mungu, haya mambo yanatakiwa yafike mwisho. Sawa? Inaweza ikawa ni video yangu ya mwisho au inaweza isiyo ya mwisho, lakini lolote litakalotokea, watu wa Mungu, msituangushe. Tarehe 29 tuwe barabarani kwa wingi, tafadhalini sana. Alafu watu wanasema, oh, Cherry wewe unaongea tu. Mimi siongei tu. Tarehe 29 nitaandamana. Kama maaskari watakuja kunichukua hapa Bunju nyumbani kwangu kabla ya tarehe 29, sawa. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, msirudi nyuma. Mbele kwa mbele, huu ni wakati wetu. Ukweli usimame na ubaki kwa ukweli, hivyo tu. Na nyinyi watekaji nyinyi, Mungu asisahau vizazi vyenu. Haki ya Mungu kama mna watoto. E Mungu tunayekuamini, usisahau vizazi vya hawa watu. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini. Maandamano ya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Ni nani amesema hatuandamani kwa amani? Sidhani kama kuna mtu alisema au amehamasisha maandamano yao ya vurugu. Nani anataka kwenda kuchoma maduka ya Watanzania wenzake? Nani huyo? Watu wa Mungu hawaioni. Maandamano tunaofanya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Hakuna mtu anachoma duka la mwingine, hakuna mtu analeta vurugu. Ila tu tarehe 29 Oktoba labda sisi wananchi ambao tutaandamana kwa amani ndio tutakaodhuriwa, tutapigwa au tutatekwa au sijui vyovyote tu, kwa sababu tu ni siku pia ya kupiga kura na tutaonekana ni watu ambao tumeingilia utaratibu wa serikali, serikali ambayo imekataa kutusikiliza wananchi wake kwamba hatutaki uchaguzi kwa sababu sio uchaguzi wa haki, na bado tunaonekana ni watu ambao tunataka kuvunja amani. Kwa mfano mimi Cherry, naweza kumfanya nini askari polisi ambaye ana mafunzo yake ya kiaskari? Ukweli ni kwamba siwezi kumfanya chochote, ila tu ninaongea, ninatoa ya moyoni kuwaeleza kwamba haya mambo mnayotufanyia sio sahihi. Lakini mtu atatoka huko anakotoka, atakuja kuniteka, atasema huyu binti anahamasisha vurugu kwenye nchi yetu, bla bla bla. Waheshimiwa serikali yetu na jeshi la polisi na wote ambao mna amri ya kulinda hii nchi, mnatuonea jamani. Mtaua watu wangapi? Hamwezi, sio kila mtu atanunulika. Kuna watu mtawatesa, mtawatisha, watarudi huko. Watasema oh, hamna maandamano, lakini kuna watu wengine mtawatisha, mtawateka, mtawaua, mtafanyaje? They will never change. They will say the same thing mpaka mtusikilize wananchi. Tunataka tu kusikilizwa. Yaani main point ni kusikilizwa. Tusikilizeni shida tulizonazo, alafu muone kama kutakuwa na any problem. Lakini hili jambo la kuendelea kutisha wananchi wabadilishe kauli, sijui tusiandamane, sijui nini, this won't help. Sisi tutaandamana, mtatuua, watafufuka wengine huko, watasema, and trust me, siku yaja the freedom itapatikana tu, no matter what. Kwa tafadhalini sana wakuu, hebu tuacheni tuandamane, mtusikilize hichi tunachotaka kukisema. Tarehe 29 mimi Cherry nitakuwa hapo barabarani. Nawapenda sana, stay safe and bye bye.